J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Update za kisoka kutoka katika mitandao ya kijamii ni Sports Info, ndicho kitu ambacho nakuletea kutoka hapa, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Sasa wadau wa Young Africans na mashabiki kiujumla, baadhi yao wamekuwa hawaoni labda kile ambacho anakiona kocha Miguel Gamondi kwa mchezaji Clement Mzize au Walid Mzize, na tumeona wengi wakiwa wanatoa lawama kwa nini huwa anampanga Clement Mzize dakika nyingi ikiwa anakosa nafasi za wazi kabisa za kuitengenezea goli au kuipa bao Young Africans, lakini kocha Miguel Gamondi huwa anampanga mara kadhaa katika kikosi cha timu hiyo, tena kikosi ambacho kinachoanza kwenye mechi ambayo kubwa, mechi ambayo tegemezi ikiwa nje, ana mastrikers wengi kama kina Kennedy Musonda nje huko, ana Prince Mpumelelo Dube huko nje, pia ana Jean Baleke kwa hivi sasa, lakini Clement Mzize anakuwa ni chaguo namba moja kwake yeye. Kwa nini hiki ambacho anakifanya Miguel Gamondi kimekuwa kikiwashangaza sana mashabiki wa Young Africans na kujiuliza labda Clement Mzize kuna kitu gani cha ziada ambacho anacho? Sasa hapa mchambuzi wa soka Wilson ORUMA ameona kile ambacho pia huwa anakiona kocha Miguel Gamondi na kukielezea kupitia ukurasa wake wa Instagram akidadavua kwamba hiki ndicho kitu ambacho kocha Miguel Gamondi anakiona na labda mashabiki nyinyi hamkioni kwa huyu kinda Clement Mzize ambaye hivi sasa amekuwa na uhakika ndani ya kikosi cha Young Africans, japokuwa kuna majina makubwa mengi ambayo yana nafasi ya kucheza katika nafasi ambayo anaicheza Walid Mzize au Clement Mzize. Sasa kabla sija kusomea kile ambacho amekiandika Wilson ORUMA, subscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa Wilson ORUMA kwanza amemposti Mzize akitoa reference kwenye mechi ya jana ambayo amecheza dhidi ya Amakhosi maarufu kama Kaizer Chiefs, na kusema kwamba dakika 65 kama winga kulia, dakika 10 kama mshambuliaji katikati ya Prince Mpumelelo Dube kutoka Grocery ya Soka. Ndicho ambacho anakiandika Wilson ORUMA akisema kwamba bado unafikiria Clement Mzize kwenye hii timu anacheza kwa bahati mbaya, akiwa anauliza swali akisema kwamba au unafikiria kwamba Master Miguel Angel Gamondi anambeba tu? Swali la pili ambalo analiuliza Wilson ORUMA anasema kwamba juzi niliwashauri badilisheni kioo ambacho mnatumia kumtazama Clement Mzize, kolezeni wino zaidi kwenye kile ambacho anaweza kukifanya kuliko kile ambacho hawezi kukifanya. Na hata Miguel Gamondi anajua Clement Mzize sio clinical finisher, lakini ana focus zaidi na kile ambacho anaweza kukifanya kwa sababu kwenye team kuna finishers wengi. Kwa nini Miguel Gamondi anampenda sana Clement Mzize? Hapa sasa Wilson ORUMA anajibu akisema kwamba kwa sababu ni ambidextrous, ni mchezaji ambao yupo comfortable na mali mguuni kwenye miguu yote miwili, yani anatembea na mpira na mguu wa kushoto kama mguu wa kulia tu. Sio rahisi kwa beki yoyote duniani kujiandaa kumkabili mchezaji wa aina hii. Maana yake Gamondi kimbinu yuko mbele ya mpinzani wake wakati wote akiwa Mzize kiwanjani. Na kwenye kikosi cha Yanga Africa ni yeye tu mwenye sifa hii, jumlisha na ukweli kwamba Mzize ni hard worker, ana work rate ya kufa mtu. Vipi kuhusu bao lake la jana? Kile ni kiburi, ni kiashiria cha mchezaji ambaye anabubujika confidence ya kutupa kutoka kwa Master Angel Miguel Gamondi. Na kitu kingine ambacho huwa tunajisahau sana mara nyingi tukimwongelea Mzize ni kwamba huu ni mchezaji ambaye ameota mwenyewe kama uyoga. Kila ukitamani kumuongelea vibaya kumbuka hilo. Note, Novemba 5, 2023 kulikuwa na 5. Vipi kuhusu Agosti 8, 2024? I'm scared kwa kweli. Huyu ni Wilson ORUMA, kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku hapa akikumbusha performance ya Young Africans Novemba 5, 2023 pale ambapo ilipompiga mtani wake Simba Sports Club bao 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, then akiuliza vipi Agosti 8, 2024, then akiweza kama kutoa macho hivi hapo sasa anawataka ubaya mashabiki wa Simba Sports Club. Hiki ndicho ambacho anachomaanisha Wilson ORUMA. Lakini mbali na hapo pia tunakumbuka kwenye hiyo game MZIZE aliperform na kutoa assist, alionyesha performance ya juu zaidi, ni kama tu kwenye mechi ya jana vile ambavyo amefanya dhidi ya Amakhosi au Kaizer Chiefs. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho anakiandika Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimchambua vizuri kabisa Clement MZIZE kutokana na performance ambayo anaionyesha kiwanjani na mashabiki wakiona kama Clement MZIZE si lolote, lakini kocha Miguel GAMONDI huwa anampa kipaumbele. Kwa hiki ambacho amekiandika Wilson ORUMA, umemuelewa kwa nafasi yako? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.